Suala la muonekano kwa wasanii ama kwa msanii ni jambo ambalo huzingatiwa sana, hasa kama inavyojulikana, hiyo ni moja kati ya biashara zao. Sasa superstar all the way kutokea Nigeria ambaye anafanya vizuri na kuipeperusha vizuri bendera ya Afrika nje ya mipaka ya Afrika, Burna Boy ameingia kwenye headlines kwa kivazi chake cha juu almaarufu kama crop top alichokivaa kwenye show yake huko Oslo nchini Norway. Burna Boy ambaye anatarajiwa kuachia albamu yake mpya Julai 8, yani Ijumaa ijayo, kivazi chake hicho cha juu almaarufu kama crop top ambacho kilimweka wazi sehemu ya tumbo lake imetajwa kuwa ni vazi linalovaliwa zaidi na wanawake, so hivyo kuwafanya mashabiki wengi waliojitokeza katika uwanja huo kushangazwa na kile ambacho amekifanya Burna Boy kwa kuvaa hiyo crop top. Baadhi ya mashabiki pamoja na wadau wengine wametilia shaka mtindo huo, huku wengine wakilinganisha picha zake na mwimbaji wa kike all the way kutoka Nigeria Ayra Starr ambaye wameonekana kuvalia mavazi yanayoshabiana. Sasa watu wanaunganisha doti kwamba huenda wanamuziki hao all the way kutoka Nigeria wakawa wanahusiana kimapenzi. Hii ni kwa sababu ya kuvaa kivazi ambacho kinahusiana ama kinashabiana na kufanana, yani hiyo crop top. Kama kupata nafasi ya kutazama show hiyo ama kukutana na hizo picha, unaweza ukaenda kwenye YouTube then ukasearch hiyo show ili uweze kuona kivazi ambacho alikivalia star wa muziki all the way kutoka Nigeria Burna Boy Grammy katika show yake ya Oslo nchini Norway, crop top hapa ilizua gumzo na hasa watu sasa, na hata ukiachana na furaha watu kuvibe na muziki wake, pia watu kuanza kuzua maneno maneno kuhusiana na kile ambacho alikivaa, yani crop top. Wewe mwanafamilia wa E-Trend na Rick Media, kipi ambacho unaweza ukakizungumza hapa kwa msanii mwanamuziki wa kiume kuvalia mavazi ambayo yanaonekana mara nyingi zaidi yakivaliwa na wanawake? Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.